Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wapendwa wa African TV Swahili, tumekutana tena kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala tukiizungumzia na kuiangalia haji, ikiwa na kubwa zaidi katika haji au katika hija, tukiangalia ni mazingatio, kwamba hija ni mazingatio makubwa sana, au ina mazingatio makubwa au mazingatio mengi sana makubwa yaliyomo ndani ya ibada ya hija. Hilo ndio lengo kubwa sana ambalo ni vyema Muislamu kulifahamu. Na kama tunavyofahamu ni kwamba hija kama hija ambayo hayo mazingatio tunapata ndani ya hija ina mambo mengi sana, mambo ambayo yanayofanyika katika ayyam maalumat, katika masiku maalum, na katika masiku maalum ya kuanza jambo lenyewe na masiku maalum ya kulimaliza lile jambo lenyewe la hija. Lakini vile vile katika masiku maalum hayo hayo, maana yake masiku hasa kilele chenyewe hasa inakuwa ni masiku maalum zaidi au ni machache zaidi. Lakini yote hiyo ndiyo hija ambayo ina mambo mengi sana. Sasa unapotaka kuzungumza hija utajikuta lazima uzungumze maeneo mengi sana, na yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutakia kwa mafundisho na maelekezo aliyompa mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamuelekeza na mitume na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye vile vile mtume Muhammad sallama akaja akafuata mafundisho yale, na mtume akaja akatufundisha sisi na akituambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi Muhammad ibada yenu ya hija. Na kweli watu walifanya hivyo na maswahaba walifanya hivyo, na tunafahamu mtu sahaba kama vile Jabir bin Abdullah alikuwa na kazi kubwa sana, alijitoa kabisa yeye kama yeye kuhakikisha kumfuata mtume katika hija yake ile, toka mtume anafanya maandalizi sallama mpaka safari, mpaka amefika, mpaka anamaliza. Jabir bin Abdullah alikuwa na juhudi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata funzo na linabakia kwa faida ya sisi ambao tulikuja nyuma. Sasa kama nilivyosema kwamba hii haji ina mambo mengi sana. Hivi sasa ama leo hii itabidi tuangalie habari nzima inahusu masala ya tawafu. Tutapata mafunzo ya tawafu kama tawafu, halafu na mafunzo ambayo yatakuwa yanatokana ndani ya tawafu au mazingatio yatakayopatikana ndani ya tawafu ile ambayo ni kutufu. Mashekhe wako hapa watazungumza, lakini katika tawafu vile vile tujue kuna masala ya hajari ile, kuna kulibusu jiwe na kadhalika. Ni mambo ambayo itabidi mashekhe waweke wazi kwamba dhana fulani labda watu wangedhania ziwe hazipo. Sasa nisiwe na maneno mengi sana, shekhe wangu Sheikh Twaha Bane, mzee wangu yuko hapa, ataanza kutupitisha katika masala ya tawafu ili tuifahamu tawafu kama tawafu, lakini na vile vile ataangalia namna gani ya kuonyesha yale mambo ambayo tunatarajia kufundishwa na kuelekezwa vizuri katika tawafu. Shekhe, karibu, Jamhuri inakusikiliza.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah. Amma baad, ndugu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hichi cha kujenga kidogo tafakur au mazingatio katika ibada zima ya hija, tumetoka tulikotoka kwenye masala ya nia kama vielelezo vya kumpokesha Mwenyezi Mungu pamoja na kauli mbiu na dhikri maalum ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Tumeshafika sasa kwenye hatua nyingine, tumefika kwenye Kaaba ambapo ni tunakutana na nguzo ya pili, na nguzo ya kwanza ni kule kuhirimia. Kwenye lugha ya hija tunaita kuhirimia, lakini katika uhalisia wake maanake ni nia. Maanake hii hija katika upekee wake hata vitu vyake vinabeba majina wakati mwingine vya kipekee yake pekee yake. Ehe, hapa tumeingia katika kutufu. Kutufu ni Kiswahili kilichotokana na tawafu, ambayo ni neno la asili la Kiarabu. Atawafu ni Kiarabu, Kiswahili kilichotokana na Kiarabu kutufu, lakini Kiswahili chenyewe hasa Maana yake kuzunguka pembeni mwa. Sasa tunaposema kutufu, maana yake kuzunguka Alkaaba. Muislamu anatakiwa aizunguke Alkaaba, na mzunguko huu wa Alkaaba ambao ni nguzo ndio ule ambao Allah ameuashiria katika surati Al-Hajj, baada ya kuelezea watu walienda Mina wakakaa hivi wakapita Arafa, akasema thumma liyaqdhu tafathahum, kisha baada ya hatua hizo waondoe aina mbalimbali za uchafu mwilini mwao, sababu mtu toka amehirimia hija haruhusiwi kutumia manukato, pengine ana sare moja tu ya ihram, zimechafuka chafuka, sio najisi lakini zimechafuka chafuka, nywele zimetimka timka. Anafikia hatua sasa ametoka Arafat, ametoka Muzdalifa na kadha na kadha, inafikia hatua sasa ya kufanya tunachokiita tahallul au kufungua ihram. Thumma liyaqdhu tafathahum, kisha waondoe aina hizo za uchafu uchafu, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao, wachinje vichinjwa. Mahalu shahid, waliyatawafu bilbaiti latiq, waje kutufu waizunguke nyumba hii kongwe, nyumba ya kale. Sasa kutufu ni kule kuizunguka Alkaaba, na inakuwa mara saba. Anapotaka kuzunguka mtu Alkaaba, eneo la kuanzia, sababu jengo la Alkaaba kama unavyoona jengo la mraba, yani maana yake lina engo nne, 1, 2, 3, 4. Sasa hii moja ambapo lipo jiwe jeusi Hajar al-Aswad, ndio mahala pa kuanzia, ndio pointi ya kuanzia mzunguko. Katika hiyo mizunguko saba unaanzia pale usawa wa jiwe jeusi, na mtu anayehiji hahitaji kuwa na nia maalum kwa ajili ya kuzunguka Alkaaba, kwa sababu hili tendo la kuzunguka Alkaaba ni moja katika matendo ya ile ibada ya hija ambaye tayari ashainuia. Kama ambavyo mtu akiswali ananuia kuswali, hanuii kurukui kwa sababu tayari rukui imeshabebwa, hanuii kusujudi kwa sababu sijida tayari imekushabebwa. Ila mtu anaweza akanuia kwa ajili ya kutufu endapo tawafu hiyo haibebwi na hija wala umra. Kwa mfano, ameingia msikitini, kwenye msikiti mtukufu wa Maka, akakuta muda unatosha, anaweza kuamkia msikiti kwa kuzunguka Alkaaba. Tawafu kama hii lazima iwe na nia inayojitegemea, kwa sababu haikubebwa na ibada nyingine. Sasa akiwa hapa usawa wa Alkaaba, usawa wa jiwe jeusi, anaanza mzunguko wake. Kama yupo karibu na Alkaaba yenyewe, ni sunna ya dini alishike lile jiwe jeusi, alishumu au alibusu, bali aweza akaweka hata bapa la uso akasujudi. Tendo hili wasiojua falsafa ya hija, bali wengine ni maadui wa Uislamu, wanasema hija, unaona ushirikina gani kuweka bapa la uso kwenye jiwe? Ushirikina gani kulibusu jiwe? Ushirikina gani kulienzi jiwe? Hapana, ibada katika Uislamu ni lile agizo la Mwenyezi Mungu. Akikuagiza ukimbie uende mbio ni ibada. Ndio maana sisi katika Uislamu tunasema hata mtoto mtukutu tunaambiwa na Mtume tumwamrishe kuswali na kadhalika, akiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Tunaenda naye hivyo hivyo, tunaenda naye tunamraghibisha. Ikifika 10 haoneshi kufuata taratibu, tunamchapa. Sasa hii kumchapa si ibada na thawabu tunapata, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya kuitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sisi kwa kuwa tumeelekezwa huko kulishika jiwe jeusi, huko kulibusu, huko kuliwekea bapa la uso, ishakuwa tayari ibada, kwa sababu imeelekezwa. Ikielekezwa sisi hatuna shida. Hata tungeambia tutafune nyoka na Mwenyezi Mungu, ingekuwa kutafuna nyoka pia ni ibada. Sasa na ndio maana hata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sahaba machachari, sahaba aliyeuchukia ushirikina kikweli kweli, baada ya kusilimu, alipokuwa anatekeleza ibada hii alikuwa analisemesha jiwe kwa kusema, wallahi inni la a'lamu, na hapa kwa jina la Allah, hakika mimi najua, annaki hajarun, kwamba wewe ni jiwe tu, la tadhuru wala tanfa'u, Huwezi kumdhuru mtu wala huwezi kuleta manufaa. Walaula anni, na lau kama isingalikuwa mimi, raaitu, nimemuona Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk, anakubusu, ma qabbaltuk. Kwa hivyo tunapobusu au kuweka bapa la uso kwenye jiwe jeusi, si kwamba ushirikina, tunatekeleza agizo la Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Alkaaba itazungukwa mara saba, na tulisema pale kwa staili maalum. Kama si staili maalumu, we ungefikiria kwa hadhi ya Alkaaba ikae kushoto ikae kulia, ungeona vizuri ikae kulia, lakini kwa kuwa hii ni staili maalumu, Alkaaba itakuwa upande wa kushoto. Wakati unaona kushoto siko, lakini ndiko unaizunguka Alkaaba ikiwa kushoto, pole pole, bila usumbufu, bila mbio, bila kuwaangusha watu wala kuwasukuma. Taratibu taratibu utatumia fursa ya kuweko pale kwa kuleta dhikri uitakayo. Utazunguka mpaka utafika usawa ule ule wa jiwe jeusi. Kabla hujafika jiwe jeusi, engo hii, kabla hujafika ya jiwe jeusi, ndio hapa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza dua maalum. Dua yenyewe ni ile bwana wa madua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini maeneo maalum mengine hayana dua maalum isipokuwa ile utakayejisikia we kuomba. Omba kwa maslahi yako, omba kwa familia yako, omba kwa maendeleo ya nchi yako, omba kwa maendeleo ya kazi zako na kadhalika na kadhalika. Kuna vionjo vimo vingi vidogo vidogo humu, ikiwemo kwamba mwanamume kama anapata faragha nzuri ni sunna achepushe mwendo kidogo. Yani unafanya kama unakimbia kimbia, lakini zile hatua zako za kuwa za karibu karibu. Kiujumla hii inaitwa kutufu. Kutufu kwa maana kuzunguka Alkaaba. Kutoka hapa ulipoanzia, akishafika alipoanzia tena mara moja, na anaanza kusema bismillahi Allahu akbar. Hii neno Allahu akbar peke yake ni kuonesha kama kwamba mie sikushughulikii wewe, bali Allah ndiyo mkubwa wa kila kitu na juu ya kila kitu. Ikifika mara saba tayari mzunguko huu au hii tawafu imekamilika. Na tawafu kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ina hadhi ya kuswali. Hadhi yake ni kama kuswali. Akiwa mtu katika tawafu lazima awe ana udhu. Ndio maana akasema hakika tawafu hadhi yake ni kama swala, isipokuwa hii tawafu Allah ameruhusu watu waweza kuongea. Kwa maana hiyo sasa, ikiwa mtaamua kuongea, ongeeni maongezi na maneno yenye kheri ndani yake. Watu watakuwa mdogo mdogo mpaka wanamaliza mzunguko mara saba. Ziko falsafa nyingi za hii mizunguko, kama tutakuja kuja kuona ya Safa, iko ya Marwa na mingineyo, lakini tuseme tu aya ya Qur'ani inayojitosheleza ni Allah alipomwamrisha Ibrahim juu ya jengo hili, aliwaambia waitaharish antahira, itaharisheni baiti ya nyumba yangu, litaifina, kwa ajili wanaotufu.
Naam Sheikh, nikusimamishe hapo,
Nisimamishe na inshallah wasikilizaji waendelee kuwa nasi.
simamishe wawe na sisi kwa sababu tuna mapumziko kidogo tu hapo, na msikae mbali ili tuje tuweze kuendeleza pale ambapo panapohusiana na mwendelezo katika masala haya ya kutufu na yale ambayo yanayopelekea au yanayotokana na hii kutufu kwa lengo lile lile tu la kuja kufahamu ule mwongozo au mazingatio katika hija. Naam, kama tulivyoona kwamba ni kwamba tumeona baada ya mapumziko yetu mafupi haya, sasa tunaendeleza, bado tupo katika masala ya tawafu na yale ambayo yanayokuja mbele, na sio vibaya katika hali kama hii, hata vile sababu tawafu na kusai ni vitu ambavyo vinakwenda kwenda sambamba, na vyote vinapelekea na kupigia katika lile lile ambalo lilokusudiwa. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim, nadhani utakuwa na cha kuongeza hapa Katika masala mazima haya ya kutufu hizi shautu zile mizunguko hiyo ambayo ni saba, na tunahakikisha ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyatawafu bilbaiti alatiq, na kuna masala ya kubusu jiwe na masala mbalimbali ambayo ni baada ya hapo. Hata tukienda kidogo mpaka kwenye sai vile vile tunafaa katika mambo ambayo ya kuwaelekeza watu kwanza ule utekelezaji wenyewe, halafu na zile sasa ni mazingatio. Kwanza kuna ni vizuri watu waende katika, twende katika hali ambayo kwanza ule utekelezaji watu waufahamu, halafu na yale mazingatio. Tuko katika tawafu zinaendelea. Tafadhali Sheikh wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tukiwa kwenye tawafu kuna kitu kidogo cha nyongeza kwenye vazi, kwenye mavazi haya ambayo tunavaa. Na tokea mwanzo tuelewe kwamba tunapozungumzia hija ina mazingatio mengi sana. Unapofika mahala ambapo kwamba wewe unataka kuingia katika ibada ya hija, mwanamume anatakiwa kwamba aachane na nguo zake zote, avae nguo tunaita nini msuli. Tena msuli wenyewe sio msuli wa kuushona, ni msuli ambao umefanya nini, umefunguka. Uvae huu, usivae hata tunasema kwamba heshima, tuchunge heshima za watu, lakini hata ile wanaita nini bukta, wanaita nini, kuna majina boxer, pia hutakiwi kufanya nini, hutakiwi kuivaa. Uvae, lakini unavaa hii chini mpaka unafika kwenye kitovu. Lakini baadaye kuna nguo nyingine ambayo inaitwa rubega kwa Kiswahili, rida inaitwa nini kwa Kiswahili? Rubega ya kuvalia juu. Na hili linatakikana kwamba lifanywe na watu wote, tajiri, maskini, hohehahe na mtu anayejitosheleza, yule ambaye kwamba ni tunamwita huyu nani, mfungwa, au yule anawafunga wafunga wenzake na nyapara, au raisi, mfalme, wote wanatakiwa wafanye nini? Wavae vazi la namna kama hii, na kuonesha kwamba hapa ni katika mafunzo makubwa kabisa kwamba hapa kinachozungumzwa hapa ni usawa, wanadamu wote ni nini? Ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi zetu, vyeo vyetu vya kidunia vyote vinatupwa katika kapu la takataka. Inabakia hapa kwamba wewe ni mja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujali ucha Mungu wako ndiyo peke yake utakao kutofautisha na wengine, na huwa anaojua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa hili ni jambo ambalo kwamba sasa unapokuwa kwenye tawafu hapa kwenye vazi hili kawaida unavaa, pengine unavaa nani yako hii rubega yako utaivaa, lakini hapa katika ule mzunguko mitatu ya mwanzo inasuniwa kitu kinaitwa nini? Utba. Nayo ni kubakisha bega la kulia wazi, kulibakisha bega la kulia wazi. Kwa hiyo unavaa, katika kuivaa kwako unafunika bega la nini? La kushoto, na bega la kulia linabakia nini? Wazi. Na tumesema, tuambia shekhe hapa kwamba inasuniwa vile vile katika hatua hizi za mwanzo kuenda mchaka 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 mchaka, iwapo kwamba kuna fursa. Sasa hivi mara nyingi sana kuna msongamano, ikiwa kuna msongamano unabaki unatembea kikawaida. Sasa nalo hili vile vile lina mafunzo mengi sana ambayo kwamba yanatufunza kwamba ni lazima kwanza lile suala la kwamba sisi katika kutekeleza ibada tunaiga yale ambayo tulioelekezwa, kama Sheikh alivyotuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitekeleza ibada halafu akasema khudhu anni manasikakum, chukueni namna ya utekelezaji matendo yenu yote ya ibada, uchukueni kutoka kwangu. Sasa hili tunatakiwa kwamba tulifanye, na katika asili yake ilikuwa ni kuonesha kwamba watu wasije wakadhania kwamba Waislamu ni watu dhaifu. Ni watu ambao kwamba ni madhubuti, watu makini, watu wenye afya, haya yote yanatakiwa kwamba tufanye. Sasa tukiwa tunaonyesha hayo, vile vile tunapaswa kwamba tuishi katika maisha ambayo yanatujengea nini? Afya zetu, ili iwe kwamba kweli tuna watu ambao kuna nini? Watu wenye afya. Hili jambo. Lakini tunapozungumzia vile vile tawafu, tunapozungumzia tawafu pamoja, unapokamilisha zile mizunguko saba, unapokamilisha mizunguko saba, basi inasuniwa kuswali rakaa Mbili, rakaa mbili za tawafu. Na hii inasuniwa vile vile, ni suna kuzisali rakaa mbili, lakini mbele pale ya Alkaaba pembezoni kidogo kuna kijitundu hivi kinaitwa kwamba, kinaonyesha kwamba hapa panaitwa kwamba ni makamu Ibrahim. Sasa huyu ambaye kwamba anatekeleza ibada hii, iwapo kwamba atapata fursa, kwa sababu tunasema kwamba msongamano wa watu sasa hivi ni wengi, iwapo kwamba utapata fursa hizi rakaa mbili baada ya kusha kukamilisha kutekeleza ibada hii ya tawafu mara saba, basi nenda nyuma yake hichi kitundu na usali rakaa mbili. Iwapo kwamba utashindwa kupata sehemu kama hiyo, basi swali katika eneo lingine lolote lile, ili utaweze kutekeleza ibada hiyo. Na baada ya kumalizika hii, tunasema sasa kwamba ibada hii au nguzo hii ya tawafu pamoja na vile vipambo vyake inakuwa imefanya nini? Imekamilika. Na baada ya kukamilika, inapendezesha kwamba mtu atoke sasa baada ya hili aende akanywe maji ya Zamzam, aende fike pale anywe maji ya Zamzam, anywe kwa kadiri ambavyo atakavyoweza, hata ikibidi kwamba atajaza tumbo lake ajaze tumbo lake. Wallahi alhamdu, maji ni mengi na kufanya nini na ya kutosha, na katika sifa zote utayapata yaliyokuwa baridi, utayapata yaliyokuwa ya kawaida au tunaita ya moto, yote hayo utayapata. So unapomaliza baada ya kuomesha sala rakaa mbili, nenda ukanywe maji haya ya Zamzam kabla hujaenda kutekeleza ibada nyingine au nguzo nyingine ya kufanya sa'i kati ya Safa na Marwa.
Naam, nadhani bado tupo hapo, tumeshaona hapo vizuri tu na maelekezo ya mashekhe wanaelekeza vizuri ili kuifahamu ibada ile ya kutufu na jinsi gani ibada inavyoanza ile ya kutufu, unaanzia wapi, unafanya vipi, unazunguka saba. Katika kuzunguka mwanamume unatakiwa ile bega la upande wa kulia kufanya nini, uliache wazi ili kuonyesha nguvu ya Uislamu. Angalia Uislamu unavyomjenga mtu, na ibada ya hija inakuwa ni mfano wa kuonyesha nguvu ya Muislamu na Waislamu kwamba ni mtu ambaye anatakiwa awe na almu'minul qawi, Muislamu mwenye nguvu anakuwa ni mbora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye ni dhaifu. Na tumeona baada ya kuzunguka umemaliza, unakwenda kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim pale. Imeshindikana pale kwa msongamano mbali kidogo, tumeshaelewa hivyo, ni vizuri tuyazingatie hayo mambo ya utekelezaji. Na baada ya hapo tumeona sasa hapa tukanywe maji ya Zamzam kidogo tupate kurejesha nguvu kidogo, na kwa sababu ni tiba ile kwamba ma'u Zamzam lima shuriba lahu, Mtume alisema salama kwa maji ya Zamzam kwa kulingania, kwa kuzingatia nia ambayo mtu amekunywa kwa ajili yake. Halafu baadaye mtu atakwenda kufanya ataanza na mambo ya Safa wal Marwa, kwenda kufanya sa'i na ina mambo yake. Kwa hiyo nadhani tuna kama dakika mbili Sheikh, labda tufunge mlango wetu. Tuna kama dakika mbili tu katika kuimalizia malizia hii hapa ya tawafu, takbir al-hajar na nini, kama kuna chochote kimekuadhirikia Sheikh, hebu tukupe dakika mbili tu ndio tumalize mlango inshallah.
Hapa ni tahadhari tu katika tawafu, kama alivyosema Sheikh Ibrahim, kwa dunia na wakati tulionao kunakuwa na msongamano mkubwa, na tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichoagiza hapa, ibada yenyewe ya msingi ni kule kuzunguka Alkaaba. Hata hivyo imependekezwa dua, pendekezwa ni rabbana atina fi dunya hasana, vinginevyo maeneo yaliyosalia utaomba utakavyo. Sasa hutokea baadhi ya Waislamu wakajifunga pamoja, hasa hata kushikana, ili waombe kwa pamoja na pangine kwa sauti moja, rabbana kadha kadha. Hawa wanachofanya si kitu kibaya, lakini madhara yake tunaelezea wale madhara yake kwa wakati tulionao. Madam nyinyi watu mmejitunga kwa pamoja, mnaweza mkasukumwa, mnaweza mkapigwa kikumbo, mkadondoka, mkaumia. Kwa hiyo si jambo la busara, hata kama mnajua tunatufu kwa pamoja, lakini lisiwe jambo lile la kushikana mikono, pengine mmeunganisha nguo zenu kama vile trela. Kwa kweli wanaweza kuja watu wengine wakawakatisha wakawaangusha chini. Ni eneo ambalo kama utazunguka kikawaida, huna papara, utachelewa kumaliza, lakini ni eneo salama sana, sababu ni swala la kuwa unazunguka, na kadiri unavyokuwa mlegevu hutunishi misuli. Asilimia kubwa wale wenye pupa za kuenda kuliani kwako na kushotoni wanasaidia kukusukuma kwenda mbele. Kwa hiyo ni eneo ambalo unatakiwa uwe mlegevu, kwa maana huhitaji makeke, lakini pia huhitaji kuunganishwa na mtu. We jua tu kwamba Sheikh Ibrahim yule yuko mbele yangu, Taasisi yetu moja, tunaenda kwa pamoja. Lakini ukubali ikitokea amewakatiza mtu haina shida, lakini usifanye network ya kufungana nguo lenu likawa moja, sababu ikipita kundi la watu likimwangusha yule, na nyote mtaanguka. Vinginevyo maeneo haya ni salama, na kinachofanyika wakati wote jua kwamba ninafanya haya ni kwa ajili ya Allah, na laiti kama Allah asingeamuru haya nisingefanya. Na hiyo ndio tauhidi yenyewe inakusudiwa.
Inshallah, nadhani ndugu zangu watazamaji mtakuwa mmefaidika vizuri sana. Sio kufaidika, mmeelimika, kwa sababu ni mashekhe ambao wenye ubobezi, wenye ueledi na wenye ujuzi wa nadharia na tatbiki na utekelezaji. Sasa wanatuambia kwamba pamoja na kwamba hija kweli inahitaji nguvu, lakini sio mtu atoke hapa amepania kwenda kufanya vurugu, kufanya nguvu, haisaidii. Tumia akili zaidi, kuwa mtulivu zaidi, kwa sababu lengo sio kushindana na fulani, bali lengo ni kutekeleza vizuri, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wewe kumsaidia ndugu yako mwenye tatizo lote katika hali ile, wewe kumsaidia ni kwamba unakwenda na matakwa ya hija ya kumsaidia ndugu yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kwa nia kwenda ukampiga kiki ukafanya nini, ndio jisifu mimi nilifanya hivi, bali utakuwa umekosea na yale mazingatio ya hija yatakuwa yamekaa pembeni na wewe. Nadhani mpaka kufikia hapa itakuwa mmefaidika, tunataraji mmefaidika na yote na kusikiza kwenu. Allah ajalie katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.